إنما الأعمال بالنيات.
Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atuongezee fadhila kama hizi na atudumishie neema hizi ambazo anatupa mara kwa mara, na atudumishie kadhalika neema ambazo tunaishi nazo sasa hivi, neema ya iman, neema ya Uislam, neema ya hidayah na neema ya kutekeleza yale ambayo Allah Azza wa Jalla ametuwezesha kuyatekeleza, na kadhalika tusisahau vile vile neema ya al-amn wal-aman, neema ya amani na neema ya utulivu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika nchi yetu kama hii. Ni fursa adhim kwa hakika. Wale miongoni mwenu ambao mumeweza au mtapata nafasi ya kutembea sehemu mbalimbali za ulimwengu tofauti tofauti, lau mtapata fursa kama hiyo, kwa hakika mtaweza kutambua kwamba hii ni neema kubwa sana hapa kwetu nchini. Zipo nchi ambazo kwa hakika mpaka kusimamisha muhadhara kama huu ni kazi kubwa sana. Yale mahitaji ambayo unahitajia kuyatekeleza katika vyombo na vifaa vya serikali mbalimbali ni mambo makubwa sana mpaka huu muhadhara kusimama hivi. Lakini leo alhamdulillah tukiwa katika fursa hii, hapana budi kwa hakika lazima kuregesha neema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nisiingie sana katika mukaddima kwa sababu mada na maudhui ambayo nimekusudia kuyazungumza katika jioni ya leo ni ukamilifu au kiendelezo cha maneno ambayo tayari tulikuwa tumeanza. Wale miongoni mwenu ambao tulikuwa pamoja katika muhadhara msikitini, tulikuwa tumeanza kuzungumza maudhui muhimu miongoni mwa mada ambazo Muislamu anahitajia mara kwa mara kusikia na kufaidika nayo. Nayo ni masala ya salahu alqulub, masala ya kusuluhisha, kusawazisha na kuboresha mioyo yetu sisi Waislamu, jambo ambalo mara kwa mara kwa hakika tunahitajia kulizingatia kwa wingi kila mmoja wetu. Na sababu yake kubwa tumeieleza katika darsa ya jana. Kuna sababu nyingi. Mojawapo wa sababu ni kwamba mioyo yetu hii haishi kubadilika mara kwa mara, pamoja na kwamba tunatambua kwamba ipo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye anayegeuza hii mioyo tulionayo. Wewe unadhani kwamba moyo huu ulionao katika mwili wako wewe ndio unaumiliki huu moyo, lakini kwa hakika huu moyo ulionao upo chini ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaigeuza ile mioyo vile anavyotaka yeye Subhanahu wa Ta'ala, yuqallibuha kaifa yasha. Pamoja na hivyo, kadhalika moyo wenyewe kama tulivyotaja jana umeitwa moyo qalb kwa sababu yataqallabu miraran, moyo huu unabadilika mara kwa mara, na ndio maana kuna haja kubwa sana Muislam kuzingatia sala la salahu alqulub, maudhu ya kuelewa kwamba moyo huu unahitajia saa zote uwekee yardstick, uwekee gauge, uwekee mizani na vipimo na vituo mbalimbali kuangalia kwamba huu moyo unakwenda katika mwendo wa sawa. Ipo mioyo ambayo inadhoofika katikati ya njia, inagonjeka katikati ya njia, na hata mioyo mingine inakufa. Na masikitiko ni kwamba huo moyo si aghlabu wala si rahisi pengine kuelewa kwamba moyo wake upo katika matatizo. Na haya maneno yote yanatokamana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithu Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma. Mwisho wa hadithi akituambia, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Hakika katika moyo, katika kiwiliwili, mwili wa mwanadamu, pana pande la nyama ambalo lao litasimama sawa, litasawazika, basi viungo vyote vya mwili vitakuwa vipo imara na vipo sawa. Lakini pande hilo la damu lao litakwenda kombo, basi na viungo vyote vya mwili kadhalika vitakuwa katika hali Mbaya. Na pande hilo la nyama kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam si lingine bali ni moyo. Tukashughulika katika mada ya jana kutafuta asbabu salahi alqulub, na haya ndio maudhui ambayo yametushughulisha kuanzia muhadhara wa jana. Tunatafuta sababu ambazo zitafanya mioyo yetu kuwa sawa, moyo wa Muislamu kuhakikisha kwamba unabaki katika salah, unabaki katika wema ule alioutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salahat. Na salahul qalb si jambo ambalo linakuwa automatic, ni jambo ambalo linahitaji kulishughulikia. Leo itakuwa unazungumza maneno ya kiwazimu. Lao utazungumza na mfanyabiashara uende ukamwambie wewe nenda, wewe baki nyumbani, lala nyumbani, pumzika, wacha biashara itajiendesha yenyewe, wacha biashara itaimarika yenyewe, itakuwa yenyewe biashara itaendelea, usishughulike nayo biashara sana, wewe pumzika tu. Mfanyi biashara akikusikia unasema maneno kama haya, atadhani labda akili yako labda imekwenda kombo kidogo, umefyetuka labda akili, au kuna vitu unatumia ambavyo vinakuweka katika, vitakutoa katika balance, sababu ni maneno ambayo hayakubaliki kiakili. Kadhalika lau utakaa na mkulima ukamwambia nenda ukapalilie, nenda ukaweke mbegu katika ardhi, alafu ukalale, baada ya muda kama miezi 6 ndio njoo uje uangalie, utaona mazao yako yapo tayari yamesimama. Kadhalika ni maneno ambayo hayawezi kukubalika kiakili, kwa sababu ayu aqilin, yoyote aliye na akili lazima atakubaliana na kwamba haya mambo tuliyoyataja na mengine kama haya yanahitaji kwamba kuna kazi lazima uitekeleze ndipo upate natija. Kama ni mkulima, huwezi kusema unakwenda kuweka mbegu kisha uangalie kazi zako au uangalie shughuli zako zingine, baadaye urudi baada ya miezi 6 au mwaka utakuta mazao yapo. Kalla, ni lazima baada ya kupalilia mbegu au kuweka mbegu na kumeza mbegu katika ardhi, kuzika, halafu ufuatilie kwa maji, ufuatilie kwa riaya, ufuatilie kwa kuhakikisha kwamba ule mmea unamea kwa uzuri na kwa usawa. Kama kuna weeds, ile mimea ambayo inadhuru ule mmea wako wa tomato au mmea wako wa viazi au itakayokuwa mchele na mengineo, kuna baadhi ya dawa insecticides na pesticides utatumia kuondoa mambo kama hayo. Unahitaji fertilizer kuweka ili mazao yako yatoke vizuri. Sasa hii riaya ni juu ya mmea. Hii riaya anayofanya mfanyabiashara ili apate faida nzuri katika biashara yake ni kazi lazima itekeleze. Moyo nao kadhalika ni hivyo hivyo, unahitaji riaya ili moyo ule ubaki katika salah. Huwezi kusema ule moyo utawachilia vile vile, unabaki tu hivyo, wewe unafanya mambo yako kama kawaida, alafu moyo wenyewe utajipeleka hivyo, utakuwa sawa tu. Haiwezekani. Fala budda min al-akhdhi bil asbab, hapana buda, lazima utafute sababu ambazo zitakuwezesha moyo ule kubaki katika salah, kama ambavyo mkulima anatafuta sababu za kuweka mazao yake kuwa sawa, mfanyi biashara anatafuta sababu za kuhakikisha kwamba biashara yake inakwenda sawa. Ndio maana jana tukataja asbab salah alqulub, tulitanguliza sababu mbili tukataja katika muhadhara wa jana. Kwa wale waliokuwa nasi labda watatukumbusha ili na sisi tupate kushirikiana pamoja katika muhadhara wa leo. Naweza kutajia sababu ya moja ya kwanza tumetaja asbab min asbab salah alqulub. Naam. Ahsant. Ahsant, barakallahu fik. Ahsant. Jazakallahu khairan. Kwa hivyo tulitaja sababu ya kwanza jana, almudawamatu ala alamali salih, ni kudumu kwa Muislamu katika amali nzuri, amali nzuri za faradhi na amali nzuri za nawafili za sunna. Hadha kana sabab alawwal. Asababu thani, naam sheikh. Ahsant, almusara'atu fil khairat, kukimbilia katika mambo ya khairi. Na kila sababu kama tulivyotaja jana, tunaibainisha sababu, tunaisherehesha, na baada ya hapo tunaifuatilia kwa kutaja thamarat hadhihi al-awwal wa huwa almudawama ala al-a'mali salihah, tukataja matunda yake, kudumu katika amali nzuri.
Sababu ya pili, kukimbilia mambo ya kheri. Tukaeleza kwamba mambo ya kheri, mambo mazuri, anahitaji Muislamu kuyakimbilia, yani kuyafanyia haraka, wala usisubiri yale mambo ya kheri ya kufikia. Ni lazima ufanye bidii mambo ya kheri, wewe ndio unayaendea na unayakimbilia mbio kuyatekeleza, na hiyo ni sababu kubwa sana ambayo inafanya moyo wako kubaki katika wema, kubaki katika salah ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza. Tukataja thamarat, matunda ya hii sababu. Matunda ya kwanza tukasema ni ataasi binabii sallallahu alaihi wasallam. Katika kufanya hivyo huwa unamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana Mtume alaihi salatu wasalam pamoja na salafu salih walikuwa ni wepesi na wapo haraka mno katika kukimbilia mambo ya kheri. Alikuwa wasiti kabisa. Kukitokea mlango wowote wa kheri, wao ndio number one, wamefika hapo tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa mwalimu, na sahabatul kiram wakawa ni wanafunzi, na wakaiga mwendo ule ule aliokwenda nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikawa wanashindana nani ambaye atamtangulia mwenzake. Abubakar Siddiq na Umar bin Khattab, tunajua katika tarikhi zao namna walivyokuwa wanakimbilia katika kufanya mambo ya kheri, kila mmoja anajaribu kumtangulia mwenziwe katika mambo ya kheri na mambo ya taat na mambo mazuri na mambo ya albir wa alkhairat. Na ndio maana Allah azza wa jalla akawanyanyua juu katika manazil na akawapa vyeo na akawapa manzila kubwa katika dini, kwa sababu ya hili ambalo walimuiga nalo Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Matunda ya pili tukayataja kadhalik katika matunda ya almusaraa fil khairat. Madha? Ahsant. Katika kukimbilia mambo ya kheri ni kupata sifa miongoni mwa sifa za waumini wa ukweli. Katika sifa za waumini wa ukweli ni sifa ya kukimbilia mambo ya kheri. Tumetoa ushahidi wa aya za Qur'an mbalimbali inayothibitisha ya kwamba Muislamu anapokimbilia mambo ya kheri, hiyo ni alama ya kwamba hakika ana imani ya ukweli katika moyo. Huyo ana imani ya uhakika, wala sio imani za kubahatisha bahatisha. Leo tunakamilisha matunda ya tatu ya sababu hii ya pili, alafu tuingie katika sababu ya tatu na tukamilishe na sababu ya nne insha Allah taala iliyobakia. Kisha baada ya hapo tutaingia katika sehemu ya pili ya muhadhara wa leo, juz au sehemu ya aswal pamoja na jawabu. Athamara athalitha, matunda ya tatu ya hii sababu ya pili ya almusaraa fil khairat ni istijabatu ad-du'a. Haya ni matunda makubwa ambayo yajniha, anayapata haya matunda man yusari'u fil khairat, yule anayekimbilia katika mambo ya khairi anapata matunda ya istijabatu dua, anakuwa ni miongoni mwa wanaoitikiwa dua. Ili sio jambo dogo kwa hakika, bali ili ni jambo ambalo kila Muislamu analitamani. Kila Muislamu leo anatamani awe ni miongoni mwa mujab ad-dua, miongoni mwa wanaoitikiwa dua. Ukiomba Allah azza wa jalla anakuitikia, sio rahisi. Hii ni manzila waliipata wale waliotangulia mbele zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukitaka kufikia hapo, moja katika njia ya kufikia ni uwe ni miongoni mwa almusari'una fil khairat, miongoni mwa wanaokimbilia mambo ya khair. Ushahidi wa maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fi kitabihi al-majid katika suratul Anbiya, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairu alwarithin. Zakaria mtume nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, siku moja anaambiwa mtume alayhi salam, anaelezewa, haya ni masimulizi, hekaya, anaelezewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Qur'an, anaambiwa namkumbuke Zakaria alayhi salam, idh nada rabbahu, pindi na siku alipomuomba na kumnadi Mola wake subhanahu wa ta'ala, akamwambia katika nida, yani dua, Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi, la tadharni fardan, usiniwache mimi pekee, usiniache ya Rabbi katika hali ya upweke, Wa anta khairul warithin, ili hali kwamba wewe ni bora wa wale wanaorithisha. Hii ni dua imeombwa na nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na maana ya dua hii ni kuomba mtoto, lakini ameomba kwa adabu kubwa sana. Ameomba kupitia kwa milango ya tauhid na milango mikubwa ya aqida. Maana katika milango ya aqida tunafundishwa kwamba lile unalotaka kuliomba liombe kwa Allah azza wa jalla. Kwanza unatanguliza nida ya Rabbi, kisha pamoja na hapo kadhalika unaongeza sifa ya kumsifu Allah azza wa jalla bi sifatihi al-ulya wa asma'ihi al-husna. Unataja majina mazuri ya Allah azza wa jalla, unamsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wewe ushakamilisha sababu za Allah azza wa jalla kuitikia, moja katika miongoni mwa sababu za Allah kuitikia dua. Badala ya kumwambia Allah azza wa jalla ya Rabbi nipe mtoto, hiyo ni dua umeomba, lakini kuna namna nyingine bora zaidi ya kuomba dua kama hiyo, kama hivi alivyofundisha Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia akimwambia Mola wake Rabbi la tadharni fardan, alafu anasema wa anta khairul warithin. Hiyo ni sifa, sifa anamsifu nayo, anamhimidi nayo Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe ni bora wa wale wanaorithisha. Kwa hiyo Nabii Zakaria anaomba mrithi, yule atakayemrithi yeye akiondoka duniani. Sasa anaomba mawili kwa pamoja, anaomba mwana na anaomba mwana ambaye atarithi unabii na utume baada yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada ya aya hii, fastajabna lahu, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Haya yote Allah azza wa jalla anatuambia baadaye mbele, innahum kanu yusari'una fil khairat. Kwa hawa manabii Allah azza wa jalla anatuambia alikuwa akiitika kwa haraka dua walikuwa wakiomba. Unakuta kila nabii alikuwa akimwomba Allah azza wa jalla. Nabii Ibrahim alikuwa na dua kama hii, alimwomba Mola wake subhanahu wa ta'ala kadhalika mtoto, na yeye aliomba kwa namna ya unyenyekevu, akamwambia Allah azza wa jalla Mola wake kwamba ameingia katika utu uzima na ametamani mtoto. Kwa hivyo hawa manabii yale maombi walioomba Allah azza wa jalla aliyaitikia maombi yao yote. Anatuambia sababu ya kuitikia maombi, hikma ya kwamba maombi yao yaliitikiwa kwa haraka ni kwamba innahum kanu yusari'una fil khairat, ni kwa sababu walikuwa wanakimbilia katika mambo ya khairi. Wayad'unana raghaban wa rahaban, na sababu nyingine ni kwamba walikuwa wanatuomba sisi katika hali zote mbili za raghba na hali ya rahba, hali ya raja na hali ya khauf. Wakanu lana khashiina, na walikuwa wakituogopa, yani wakimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Manabii wa Allah azza wa jalla walikuwa wakimwogopa Allah mno, walikuwa na khashia ya hali ya juu. Kwa hivyo musaraa fil khairat imetokeza katika aya hii ya kwamba ni miongoni mwa sababu kubwa ya Muislamu kuitikiwa dua yake. Ndio maana mnaona kadhalika salafu salih, masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia Abu Bakr Siddiq, ukija kwa Umar bin Khattab na Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'ina, pamoja na masahaba wengine, walikuwa akitia sahaba akiomba dua pale pale, hakuna kitu inazuia ile dua aliyoomba. Walikuwa sabaquna ila alkhair, musari'ina fi alkhairat. Na ukisoma tarikh na sera unaikuta kwamba haya yote yalikuwa ni mambo ya uhakika, wala sio hadithi tu tunazungumza hivi hivi. Ikhwata alkiram, asababu athalith, sababu ya tatu miongoni mwa sababu za salahul qulub, sababu ya moyo kuimarika na moyo kubaki kuwa sawa katika salah, ni talabu alilmi alshar'i, ni kutafuta elimu ya sharia. Hili ni swala ambalo kwa hakika peke yake swala hili lilikuwa linahitajia muhadhara wa pekee kuzungumzia masala ya alilmu shar'i na kutafuta alilmu shar'i, lakini tutagusia gusia vipande au sehemu ambazo tunahitajia zaidi katika muhadhara huu ili tufikishe risala ambayo tumekusudia kupitia kwa maneno haya. Kwanza tunaulizana, ma huwa alilmu shar'i? Ni ipi elimu ya sheria? Elimu imegawanyika katika vigawanyo mbalimbali. Kuna alilmu ashar'i na kuna alilmu ghairi shar'i. Kuna elimu ya sheria na elimu isiyokuwa ya sheria. Elimu ya sheria sio maana yake kusoma sheria ya Uislamu peke yake, la. Maana ya ilmu ashar'i maana yake ni ilmu ya dini, ilmu ambayo ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala na amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifundisha, mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam yanayofuatiliwa pamoja na athari za wale waja wema waliopokea mafundisho ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya kwa jumla yanaitwa al-ilmu shar'i. Upande wa pili kuna elimu ambayo sio ya sharia, kwa maana kwamba sio elimu ya dini, na wala elimu hiyo katika Uislamu haipigwi vita. Ili hapa nataka tuelewane kwa makini, sababu zipo fikra za baadhi ya watu wanaodhani kwamba hizi elimu zingine hizi huwa zinapigwa vita, sababu labda zinaonekana pengine hazitakiwi katika dini ya Uislamu au hazifai kuwepo katika dini ya Kiislamu. Lakini usawa ni kwamba elimu isiyokuwa ya dini kadhalika inagawanyika katika sehemu mbili. Kuna ilmu yoyote ambayo sio ya dini inagawanyika katika vigawanyo viwili, al-ilmu an-nafi' na al-ilmu ad-dar au al-ilmu ghairi an-nafi'. Elimu yoyote isiyokuwa ya dini ya Kiislamu, isiyokuwa ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa inaangaliwa katika vipimo. Kuna elimu ya manufaa na kuna elimu isiyokuwa na manufaa. Elimu ya manufaa ni nyingi, tunazijua wengi wetu. Ukizungumzia leo elimu ya tiba, ni elimu kubwa sana ya manufaa ambayo wanazuoni wengi sana, ukisema jumhurul ulama hujakosea. Hata ukisema kumesimama itifaki ya wanazuoni itakuwa hujakosea bado, maana kweli imesimama itifaki ya wanazuoni kwamba elimu ya tiba ni miongoni mwa elimu kubwa sana wanaohitajia Waislamu. Bali kuna baadhi ya wanazuoni ambao wameifikisha elimu hiyo kuwa ni fardhu kifaya. Elimu ya tiba ya utabibu ni fardhu kifaya kwa sababu ya manufaa yake makubwa. Kwa hiyo kama ambavyo imam na shekhe na daia na ustadh wamebeba elimu ya dini ambayo ndani yake kuna tiba ya maradhi ya moyo, tiba ya maradhi ambayo ni maanawia, maradhi yasiyokuwa ya kimwili. Tabibu naye kwa upande wake wa pili anasomea ilmu ambayo inabeba tiba ya maradhi ya mwili, na bila shaka hayo ni manufaa makubwa mno kwa wanadamu. Katika msingi huo huo na ufahamu huo huo kadhalika, elimu yoyote ambayo itamletea mwanadamu manufaa katika maisha haya yake ya dunia, ambayo yatamwezesha kuwa na mpangilio mzuri, kuwa na nidhamu nzuri katika maisha na kuishi kwa vizuri na kwa wema, au kuishi katika maadili ambayo itakuwa ni ya sawa, basi bila shaka elimu hiyo inahimizwa Waislamu kuitafuta. Kwa hiyo leo kwa ufahamu huu ukizungumza elimu za handasa, engineering, elimu nzuri ya manufaa. Elimu ya muhasaba, accounting na elimu za finance, bila shaka ni elimu iliyo na manufaa makubwa sana. Elimu ya mambo ya idara, kusimamia mambo ya nidhamu na mengineyo, zote hizi ni elimu za manufaa na zinaweza kufika katika daraja ya fardhu kifaya. Haiwezekani kwa Waislamu katika jamii ya Waislamu, community ya Waislamu, sehemu fulani kwamba hawana tabibu. Kwa wanazuoni hayo ni makosa, sio sawa kwamba Waislamu hawana tabibu ambaye ataweza kuwatibu wanapokuwa katika hali za ugonjwa. Waislamu wakitaka tiba wanatafuta madaktari, na madaktari wenyewe wote sio Waislamu. Pana mushkili. Waislamu watakuwa wamefanya kasoro kubwa sana katika mambo ya wajib ambayo wanatakiwa kuyasimamisha. Vile vile mambo ya handasa, vile vile mambo mengine na mengine. Leo Waislamu wanahitaji majumba kujenga misikiti kwa mfano. Kwa hivyo tunahitaji Waislamu ambao watasimamisha majengo ya msikiti, mainjinia na masavea na kadhalika, kwa sababu zote hizi ni elimu za manufaa. Na ndio maana unakuta katika fatwa za Waislamu Fatwa za wanazuoni, ukija katika fiqhi kwa mfano masala ya kufunga, mfano tu masala ya kufunga, je, Muislamu anaruhusiwa akiwa mgonjwa anaruhusiwa kula au anatakiwa kuendelea na saum akiwa katika hali ya ugonjwa? Unakuta fatwa za wanazuoni mara nyingi hapa zinazungumzia, wanasema Muislamu ambaye anaruhusiwa kula ni mpaka aje tabibu Muislamu amwambie kwamba wewe unaruhusiwa kula. Tabibu Muislamu. Zipo fatwa nyingi sana katika mambo kama haya ambayo zinazungumzia kuhusu tabibu Muislamu. Kwa hivyo kuna haja ya kuwekwa kwa tabibu Muislamu, sababu yule tabibu Muislamu ndiye atakayejua umuhimu wa ile ibada. Tabibu ambaye si Muislamu hawezi kuelewa umuhimu wa siyam kwa Muislamu. Akija mgonjwa pengine aweza kufunga akamwambia no, there's no problem, you can eat, you can drink, no problem. Oh, what's wrong? Lakini tabibu Muislamu ataelewa la, hii ni fardh ya Uislamu, hii ni ibada katika Uislamu, na anaelewa kwamba huyu mgonjwa wake anaweza kufunga haya masaa 12, anamwambia funga, tumia dawa alfajiri, alafu na dawa nyingine utatumia wakati wa magharibi. Sababu yeye ni Muislamu, anaelewa mambo haya katika ibada za Kiislamu. Upande wa pili kuna elimu ambayo haina manufaa. Elimu ambayo haina manufaa ni haram kwa Muislamu kuisoma au kuitafuta au kujifundisha, kwa sababu ni dhayau alwaqt wa dhayau alumr, ni kupoteza umri na kupoteza wakati. Elimu yote ambayo haina manufaa kwa Muislamu. Na elimu ambayo haina manufaa mara nyingi ni elimu ambayo ndani yake ina madhara, na ikiwa ina madhara fala shakka fi tahrimihi, hamna shaka kabisa kwamba ni haram. Elimu yote ambayo ina madhara kwa Muislamu, elimu za uchawi na mambo ya uganga, hatuwezi kukhtalifiana kwamba haya ni mambo ambayo yanampeleka Muislamu katika madhara na milango mikubwa sana ambayo yatampelekea katika mambo mabaya katika maisha. Elimu za uganga na mambo ya uchawi na mambo ya kuangalia nyota na mambo ya falaki na mambo ya kupiga maramli, hizi ni elimu watu wanasoma. Usione kwamba mtu anakuwa tu mchawi hivi hivi, ni elimu anapitia na mafunzo anapewa. Lakini elimu yenyewe hiyo katika kuichukua kwake utaona kuna mambo mengi makubwa sana yanayopingana na mafundisho ya Uislamu. Na ndio maana wanazuoni wengi wamesimama na fatwa na kauli ya kwamba elimu yenyewe kuitafuta hiyo, maana uchawi wenyewe ni mambo ya ukafiri. Kwa hivyo kutafuta elimu yenyewe kadhalika ni jambo la haram, sababu inakupelekea katika mambo ya ukafiri. Watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Mashetani ndio waliokufuru wanaowafundisha watu uchawi. Kwa hivyo uchawi unafundishwa na mashetani ambao ni makafiri, na elimu ya uchawi wanaofundisha ni ilmu iliyochanganyika na ukafiri ndani yake. Na ndio maana walimu wetu walikuwa wakitufundisha kina Sheikh Nasir Khamis hafidhahullah taala, wanatueleza kule sehemu za kwao upande wa Kwale walikokuwa anakotoka yeye, anatueleza kwamba elimu hiyo kule, ili mtu aweze kufundishwa ni lazima apitie mambo ya ukafiri. Kuna masharti fulani lazima uyatekeleze, alafu unapanda daraja, unapanda daraja mpaka unakuwa mwalimu. Miongoni mwa daraja ambazo unazipanda za mwanzo mwanzo, unaletewa msahafu, unawekewa, unaambiwa kanyaga huu msahafu. Wakati ukiwa unakanyaga msahafu, unachukua kiapo ukisema ya kwamba kama nilivyokanyaga msahafu huu, nipo tayari kumkanyaga kiumbe mwingine yoyote wakati naisoma elimu hii ya mambo ya uchawi na mambo ya uganga. Kwa hiyo elimu ambayo inafundishwa kwa namna hii, Muislamu hawezi kuwa na shaka kwamba ni mambo inapelekea katika kufri Subhanahu wa ta'ala na kutoka katika Uislamu. Lengo na madhumuni ya maneno haya ni kubainisha kwa Waislamu ya kwamba ilmu zipo katika daraja hizi mbili, ilmu shar'i na ilmu ghairi shar'i. Ilmu ghairi shar'i imegawanyika katika ilmu nafi' na ilmu ghairi nafi'. Waislamu tunahimizwa kwa wingi, Waislamu watafute ilmu yoyote ambayo ina manufaa, wala Uislamu haupingani na elimu kama hizi. Usije ukadhani Uislamu unapingana na science au Uislamu unapiga vita mambo ya handasa, ya engineering, mambo ya business, mambo ya accounting na mengineo. Bilaks, Uislamu unahimiza mambo haya, kama ambavyo katika biashara watu wanahitajia wafanye biashara. Leo ukimpata muhasibu ambaye ni Muislamu, roho yako itakuwa imetulia zaidi, sababu unaelewa kwamba huyu ana hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu shar'i hii ambayo tunaizungumza katika mada hii ni ilmu ya Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo kila Muislamu kwa hakika anahimizwa kuitafuta, na imegawanyika katika daraja mbili. Kuna daraja ya fardhu ain na kuna daraja ya fardhu kifaya. Hiyo ilmu ya shar'i. Daraja ya fardhu ain ni elimu ambayo kila Muislamu anahitajia ili kutekeleza ibada ambayo ni fardhi kwake. Sisi sote tulioko hapa ni faradhi juu yetu kuswali. Kwa hivyo ilmu ya kuijua sala ni fardhu ain, ni wajibu kwa kila Muislamu kujifunza namna ya kuswali vile ipasavyo, na kujua makosa ya swala ni yapi, na kujua mambo ambayo yanaharibu swala ni yapi, na kujua mambo ya fardhi katika swala ni gani, na kujua mambo ya wajibu na mambo ya sunna na mengineo na mengineo, mambo ya fardhi. Wakati wa swala unaingia saa ngapi? Wakati wa swala unatoka saa ngapi? Wakati gani unaruhusiwa kuchanganya swala au kutochanganya, kukusuru swala au kutokusuru, na mambo yote yanayohusu swala. Haya ni muhimu kuyajua, sababu ni ibada ambayo unahitajika na unalazimika kuitekeleza. Ibada ya saum vile vile haitakuwa sawa kwa Muislamu kwamba anafunga ili hali hajui ni mambo gani ambayo inaweza kuharibu saumu yake, sababu unaweza kufanya mambo ambayo inabatilisha saumu na wewe unaendelea na saumu yako hivyo hivyo, au kadhani kwamba kuna mambo yanaharibu saumu ili hali haiharibu saumu. Umelala usiku ukaamka alfajiri, umeamka na janaba, ukadhani bila ya elimu kwamba ukiamka na janaba saumu yako haiwezi kuwa sawa. Kwa hivyo hiyo siku ukaendelea kula, ukasema hii siku mimi leo siwezi kufunga sababu nimeamka alfajiri kukiadhiniwa, mimi nipo katika janaba. Kadhalika mambo ya tahara, kadhalika mambo mengi ya ibada tunahitajika kuyajua. Hii ni ilmu shar'i ambayo ni fardhu ain, sababu bila kuyajua unaweza kuwa unafanya mambo mengi ya makosa, mambo mengi sana ya makosa. Wakati tulikuwa tunazungumza mambo ya swala, tunafundisha akhawati, tukazungumza mambo ya jamaa, tulikuwa tunasoma kitabu cha swala, tukafika katika mlango wa salatul jamaa, tukaeleza kwa ufupi tu hukumu za sala jamaa. Hapo tukizungumza maneno hayo, ndio kuna ukhti mmoja kauliza swali. Huyo ukhti yupo hapo katika waliohudhuria. Ndio hapo huyo ukhti wa Kiislamu siku hiyo ndio akajua ya kwamba ikiwa jamaa ni lazima iwe imeshikana katika jamaa na kuna safu ambazo zinaonana na maamuma anatakiwa awe katika hali fulani, ndipo jamaa yake iwe ipo sawa na imam. Sasa hivi huu msikiti ukiwa umejaa, kuna maamuma wengine wapo nje wanaswali, zile swala zao ili ziwe zinasihi, zipo sawa, kuna masharti fulani lazima yakamilike. Miongoni mwa masharti ni kwamba wawe wanawaona baadhi ya maamuma hapa ndani msikitini, wanaona na wanasikia swala inaendelea aje, inakwenda vipi. Sasa wakati tunaeleza maneno haya, wakati mmoja siku hiyo ndio akajua kwamba yeye nyumba yake ipo jirani ya msikiti, lakini ni nyumba yake kando na msikiti upo jirani. Sasa wakati imam anaswalisha zile swala za faradhi, na yule ukhti mama pia naye anaswali na swala ya imamu ya jamaa, kama hii salatul maghribi tumeiswali, na yule mama yupo nyumbani anafuata ile jamaa. Salatul isha hivyo hivyo, Waislamu wako msikitini wanaswali, huyo ukhti yupo nyumbani na yeye anaswali kwa ile jamaa ya msikitini. Sasa kutokana na yale maelezo ambayo yameelezwa pale Ndio yule ukhti akaweza kujua kwamba kumbe zile jamaa alikuwa akiziswali zote zilikuwa za makosa, kwa sababu hakuna jamaa katika nyumba ya jirani ya msikiti wakati kuna jamaa msikitini inaendelea, si kwa mwanamume wala si kwa mwanamke, sababu ile jamaa iliyoko msikitini haijatimia masharti ya kusihi kwa jamaa ikiwa mtu anaswali nyumbani kwake. Sasa yule ukhti ili jambo lilimshtua sana, kwa sababu alitoa maelezo ya kwamba amekuwa akifanya hivyo kwa muda wa takriban miaka kama 10 hivi. Yeye anaswali katika hali kama hii. Wakati mwingine tulikuwa katika muhadhara vile vile wa mambo ya swala, ahkamu za swala tunaelezea. Tukawaambia Waislamu wale wanaoswali juu ya viti, swala zinaswaliwa juu ya viti na wazee wetu wengi ambao hawawezi kuswali kwa kukaa au kwa kusimama, nakaa juu ya kiti. Fiqh ya Kiislamu inasema ikiwa huwezi kuswali juu ya kiti, basi unatakiwa kukaa chini kwenye ardhi. Lakini wazee wetu wengi sana huwa kawaida wanakaa juu ya viti. Sijui kama wanaweza kukaa kwenye ardhi au hawawezi. Lakini aula zaidi walikuwa wakae kwa ardhi. Hawawezi ndio wanaswali juu ya kiti. Sasa swala juu ya kiti tulieleza Waislamu ya kwamba unatakiwa ikiwa unaswali kwa kukaa, unatakiwa kama unaweza kusimama angalau kwa sekunde fulani, kwa lahdha fulani, basi unatakiwa ulete takbiratul ihram hala kaunika qaiman, hali ya kuwa umesimama. Hiyo ni fardhi. Kama unaweza kusimama lazima ulete takbiratul ihram hali ya kuwa umesimama, alafu ndipo ukae kama uweze kuendelea kusimama. Hapo kadhalika ndipo ikajulikana kwa baadhi ya wazee na Waislamu kwamba swala yoyote ambayo unaiswali wakati unaweza kusimama ukaleta takbiratul ihram, lakini ukaileta takbiratul ihram hali ya kuwa umeketi hivyo, umekaa, swala inasimamishwa, wewe umeketi unaswali kwa kukaa, alafu unasema Allahu Akbar, na kusimama unaweza, kwa sababu baada ya swala huyo huyo Muislamu anasimama kwa madakika fulani hivi, alafu anaendelea anatembea. Kwa hivyo ulikuwa unaweza kusimama, lakini umeleta takbiratul ihram hali ya kuwa umeketi. Sasa tukawaambia Waislamu kwamba kwa itifaki ya wanazuoni, itifaki, la hakuna khilaf katika masala haya. Kwa itifaki ya wanazuoni aliyoinukulu Imamu Nawawi rahimahullah kwamba hiyo swala ni batil, hiyo swala imebatilika, swala ya Muislamu ambaye anaweza kuleta takbiratul ihram akiwa amesimama, lakini akaileta akiwa ameketi. Hapo tukajua kuna mzee mmoja anatuambia, mimi nilikuwa nikifanya hivi kwa miaka kama 5 7 hivi. Kamwambia mzee, hizi swala umeziswali ni batil. Miaka mingapi? Miaka 5, miaka 7. Unaanzaje sasa kulipa? Kwa hiyo haya nimeyataja ikhwani kama mifano ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kwa Waislamu, sisi Waislamu, kutafuta ilmu shar'i. Ilmu shar'i inatafuta kwa njia mbili kubwa sana. Hii ilmu ya shar'i ambayo ni faradhi inatafutwa kwa njia mbili kubwa sana. Njia ya kwanza ni kwa Muislamu kuisoma, kutafuta pahali kunasomeshwa elimu na wewe unakwenda unajiunga katika vikao vya elimu kusoma. Kuna vikao viwili, kuna vikao vya darsa mawaidha, na mawaidha ni sababu ya nne inakuja. Na kuna vikao vya kielimu, kunasomeshwa kitabu cha fiqhi, kunasomeshwa kitabu fulani cha elimu, mambo ya sala, mambo ya saumu, mambo ya zaka, mambo kadhaa. Ukisikia vikao kama hivyo vya elimu na wewe unahitaji, basi ni muhimu ukimbilie uende. Unataka kufanya hija, hii hija inayokuja, ukaja ukasikia kuna pahala kunafundishwa ahkam, namna ya kuhiji, namna ya kutekeleza ibada ya haji na umra, kimbilia vikao kama hivyo ili ukajifunze, kwa sababu bila kufanya hivyo upo uwezekano kwamba unakwenda hija na umra hii inayokuja mwezi wa Dhulhijja unaokuja, wapo Waislamu watakwenda hija, lakini bila ya kujifunza vyema na kujua yapi yanayofaa, yapi ambayo hayafai, yapi ya sawa, yapi sio ya sawa. Alafu namsikia Muislamu anaweza kukuambia, ah, nini kujisumbua, sisi tunaye yule msimamizi wetu, tunaye yule ambaye anatupeleka katika mambo haya ya hija, yeye ndio atatuonesha kila kitu. Usiachukulie kwa urahisi namna hiyo mambo ya ibada. Imetokea kwa Waislamu wengi ambao walidhani kwamba yule msimamizi wao atakwenda atawaonyesha kila kitu. Kufika kule mambo yamebadilika. Mmoja katika wale waliokwenda katika ibada na msafara ule wa hija, mmoja amegonjeka, ameenda hospitali. Kwa hivyo yule msimamizi amekwenda kushughulika naye, kumetokea sababu hii, sababu ile. Kwa hivyo mnaambiwa nyinyi basi sasa endeleeni. Naendelea vipi? Ukitoka hapa unakwenda wapi? Umemaliza tawaf, alafu unafanyaje? Umemaliza sa'i baina Safa wal Marwa, kisha unakwenda wapi? Ukitoka Mina kisha unakwenda wapi? Na mambo kama haya Muislamu anahitaji kwa makini kujifunza, kwa sababu ni ibada ambayo unawajibika kuitekeleza. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kutafuta elimu ni bitalabil ilm, hii ambayo tunaizungumza. Namna ya pili ya kusoma elimu kwa watu wa kawaida, sizungumzii wanafunzi zaidi, nazungumzia wale awam, watu wa kawaida. Na wengi katika wasikilizaji pengine itakuwa ni awam minan nas, na wapo tulabu ilmi kadhalika. Wale watu awam, watu wa kawaida, wana njia nyingine, namna nyingine ya kujifunza ilmu, nayo ni an tariqi as-su'al, kutokamana na njia ya kuuliza. Kuuliza ni elimu, na ndiyo maana siku ya Kiyama Muislamu ambaye amekuwa akifanya ibada zake na mambo yake ya katika Uislamu kwa makosa, kwa njia isiyo ya sawa. Kwa mfano swala, kuna mambo ya katika swala ulikuwa ukiyafanya kwa makosa na pengine ukafa hivyo hivyo. Sasa usije ukadhani ya kwamba kule kutojua kwako siku ya Kiyama itakuwa ni udhuru, itakwenda kukutetea kwamba wewe ulikuwa hujui, wewe ukwenda hukushughulika na kusoma, hukuwahi kusoma madrasa, ama uliingia madrasa lakini kwa sababu moja au nyingine ukatoka, labda ulikimbia ama kadhaa ama kadhaa. Hiyo haijakuwa sababu. Limadha? Kwa sababu ulikuwa unayo njia nyingine ambayo unawajibika kuifuata, nayo ni njia ya kuuliza. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an amri hii ameirudia kutokamana na umuhimu wake mara mbili, sio mara moja, ametaja mara mbili, amekariri mara mbili. Amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Aya hii ndani ya Qur'ani ipo mara mbili. Mara ya kwanza katika Suratul Anbiya safha ya kwanza, mara ya pili ipo katika Suratul Nahl. Waulizeni walio na elimu, waulizeni wajuao, ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, iwapo hamjui. Sasa kuna hoja nyingine ipi? Kuna udhuru mwingine upi ambao Muislamu atakwenda kuutaja siku ya Kiyama wakati ulikuwa unao uwezo wa kwenda kuuliza? Sasa labda kuna kizuizi ambacho kimekuzuia, ndio hicho kizuizi utakwenda kukieleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama. Ukiulizwa mbona ukuuliza kama ulikuwa hujui, utaangalia mwenyewe sababu gani ambayo imekuzuia. Kuna wengine wanazuiwa na kibri na kujiona, pengine yule anayemuuliza anamwona kwamba labda ni kijana mdogo, au yeye labda anaonekana kwamba ni mtu mkubwa, labda akiuliza ataonekana vipi huyu jamaa hajui hili jambo, unaona haya. Au mwingine ana kibri, au mwingine anaona anapuuza, anaona kwamba kuna haja ya kuuliza mimi, haya mambo tuyafanye tu hivi hivi. Yote haya ni mambo ya makosa, sababu Qur'ani imetoa amri, fasalu. Fasalu ni sigha ya amri, na wanaoulizwa ni wale wajuao, ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Katika mambo yetu yote, una biashara yako unataka kufanya, unataka kuisimamisha au kuiendeleza, amri umepewa, uliza wajuao. Kwa hivyo hii biashara ni halali ama sio halali? Unauliza, unaelezewa, unabainishiwa, unaelezewa, unapewa maelezo, unapewa bayana. Hii biashara ukifanya hivi na hivi na hivi ni sawa, lakini ukifanya hivi na hivi na hivi utaingia katika haramu. Bila ya kuuliza, unaweza kuishia kwamba utakuwa unakula vitu vya haramu, unakula riziki, pato, pesa za haramu, faida ambazo zimeingia kwa njia ya haramu bila wewe kujua. Wewe ukidhani kwamba haya mambo yapo sawa.
Haitakutetea siku ya kiyama ukisema kwamba mimi nilikuwa sijui. Mimi ya Rabbi sikusoma fiqh ya muamalat. Mimi ya Rabbi sikuwa na madrasa wala sikuwa na maad wala sikuwa katika kulia mimi nikufundishwa mambo haya. La, utaambiwa tulikupa amri, tulikuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wewe nani uliuliza? Mimi sikuuliza. Bas, haya ndio makosa. Kwa hiyo kuna haja kubwa ikhwani katika talab alilm, na kama nilivyotanguliza kusema hii njia ya pili ambayo ni an tariqi sual, sual ni ilmu. Ushahidi mkubwa sana katika sunna ya kuonesha kwamba suali ni ilmu ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo wanazuoni wanaita hadithu Jibril. Hadithu Jibril ni hadithi ya Umar bin Khattab na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Hawa masahaba wawili wamepokea hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba siku moja Jibril alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam kumuuliza kuhusu haya maswala ya dini ya Kiislamu. Akamuuliza kuhusu Islam, Uislam na kuhusu iman na kuhusu ihsan na kuhusu yaum alqiyama ni lini na alama za siku ya kiyama. Haya ndio maswali alikuja kuuliza Jibril. Hadithi hii ni mashuhuri kwa ile jina la hadithu Jibril. Sasa amekuja Jibrili kwa Mtume alayhi salatu wasalam katika kiwiliwili cha mwanadamu, katika sura ya mwanadamu, binadamu kama wanadamu wengine. Ameingia Mtume akiwa katika hadhara au sahaba wakiwa katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawafundisha. Mara kaingia jamaa ghafla. Huyo jamaa alikuwa gharib, jamaa hawamjui, sio mtu wa pale mtaani wala mjini, bila shaka ni mtu kutoka mbali, hatumjui. Umar bin Khattab anasema wala yaarifuhu minna ahad, hakuna katika sisi tulikuwa tunamjua. Tukiangaliana angaliana, jamani, mnamjua huyu? Hakuna mtu yamjua, watu wamebaki wanaangaliana, man hadha. Na kuongezea katika mshangao wa masahaba ni kwamba shakli yake pia ilikuwa ni gharib. Umar bin Khattab anasema shadidu bayadhi thiyab shadidu sawadi sha'ri, nguo yake ilikuwa ni nyeupe pepepe na nywele zake zilikuwa nyeusi tititi. Hii hali haikuwa ya kawaida. Mtu ambaye anatoka mbali, anatoka katika majangwa, katika safari, akija akiingia msikitini amejaa vumbi na nywele zake timu timu. Sasa huyu mtu kama nguo zake zipo hivi na nywele zake zimekaa sawa, atakuwa ni mtu wa Madina. Lakini huyu mtu Madina hatumjui, kwa hivyo lazima atoka nje, atoka mbali. Sasa ikiwa atoka mbali, mbona nguo zake ziko hivi? Hili jambo likawashangaza sana masahaba. Sasa kakaa mbele ya Mtume akauliza maswali, ya Muhammad akhbirni anil Islam, nieleze kuhusu Islam. Kaelezwa alislam an tashhada an la ilaha illa Allah mpaka mwisho. Akhbirni anil iman, nieleze kuhusu iman, an tu'mina billahi mpaka mwisho. Akhbirni anil ihsan, nieleze kuhusu ihsan. Akhbirni anis saa, nieleze kuhusu siku ya kiyama. Mtume akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min asail, hakuwa mwenye kuulizwa ni mjuzi zaidi juu ya swala hilo kumshinda mwenye kuuliza. Jibrili akabadilisha swali alayhi salam, akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, fa akhbirni an amaratiha, basi nieleze kuhusu alama za kiyama. Kaelezewa alama za kiyama, an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata ri'a ash-sha yatatawaluna fil bunyan. Kwa ufupi, katika sentensi moja, alama za kiyama ni kubadilika kwa mizani. Mizani ya maumbile itabadilika. Hiyo ndio alama ya kiyama. Vipi itabadilika? Mizani ya maumbile inasema baba ni baba na mwana ni mwana. Na kanuni ya maumbile inasema baba ndiye mwenye kumwamrisha mwana na mwana yupo chini ya taa ya baba. Sasa alama ya kiyama ni kwamba hiyo mizani itabadilika. Itafika wakati antalida al-amatu rabbataha, ni mama atamzaa mtoto ambaye katika riwaya nyingine rabbaha, mtoto au mama atamzaa mtoto ambaye atakuwa katika daraja ya kwamba yeye ndiye bwana, yeye ndiye bwana, yeye ndiye master. Kwa hivyo itafika wakati mtoto ndiye atakuwa ndiye anayemwamrisha baba. Na itafika wakati baba na akina baba na akina mama watakuwa wanawaogopa watoto wao.
Baba hata yuogopa kumuuliza mwanawe ushaswali, hilo swali tu analiogopa kwa ajili ya ile jawabu atakayoipata yule baba. It's none of your business. Baba anaambiwa hivi hivi, baba kimya. Hii ni alama ya kiyama kwamba imekaribia, na baba na mwana atakuwa katika hali ya kumwamrisha baba fanya hivi, fanya hivi, na atamwamrisha baba pengine hata mambo ya maasi kufanya pamoja na mama, pamoja na mama. Na ndio maana leo unaweza kuona mtoto wa kike anaweza kumleta mume pale nyumbani hata si Muislamu, akatoa oda na amri kwamba huyu ndiye atakayenioa, mtake msitake, na akaozwa huyo huyo. Sasa umetoa amri, ameleta mtu pale mushriki kabisa, si Muislamu, na akawaambia wazazi wake, whether you like it or not, he is the one who is going to marry. Na ikawa bas, wazazi sasa wanaingia ndani, baba na mama katika chumba wanazungumza. Sasa what can we do, what can we do? Yeah, but there is nothing we can do. Well, she has decided. That's her decision. It's her decision. Wakati baba ndio waliyu amri. Baba ndiye yeye mwenye amri. Tunawaona banati wa Kiislamu wanaolewa na watu wasiokuwa Waislamu, ndoa ambazo zimepitishwa na wazazi, waliyadhu billah. Mabadiliko ya mizani, mizani zitabadilika, alama ya kiyama. Sasa alipomaliza haya maswala yake Jibril alayhi salam akaondoka, fansarafa, akaondoka, akatoka Jibril akaenda zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza sahaba, tadruna man sail, mnamjua huyu aliyekuja kuuliza? Sahaba wakajibu, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume alayhi salatu wasallam akawaambia, innahu Jibril, huyu ni Jibril, atakum, aliwajieni, yuallimukum dinakum, amewajieni ili kuwafundisha dini yenu. Jibril amekuja kufundisha dini kweli? Kivipi? Jibril amekuja kuuliza maswali, lakini Mtume alayhi salatu wasalam akayaita yale maswali ni elimu, ni taalim, kwa maana ya kwamba kuuliza ni ilmu. Na hii ni message anatupa Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa sana kwa Muislamu, kwamba kule kuuliza tayari ni ilmu. Unauliza unapata ilmu, unafaidika na unapata faida kubwa sana. Hivi basi, ayu alikhwa, tuna malizia maneno haya kwa kusema ya kwamba talabul ilmi kwa awam minan nas wanazo hizi njia mbili, lakini kwa wale vijana ambao alhamdulillah nafasi wanayo. Unajua awam ni watu wazima ambao sasa hivi wameingia katika mashughuli mingi, wameingia katika makazi mingi. Sasa hivi ukija ukikaa ukimwambia rafiki yangu Hassan hapa, au ukimwambia rafiki yangu na mzee wangu na ndugu yangu Abdul pale, mwambie Abdul, sasa kesho tunakwenda kusoma fiqh. Abdul atakuangalia, haya maneno anayozungumza atayapigia mahesabu usiku mzima. Hiyo fiqh ataanza saa ngapi kuisoma? Maana kuna mashughuli mingi sana ameyapanga, kesho kwenda huku kwenda huku kwenda huku, ngumu. Umri umesongea, mashughuli yamekuwa mengi na mambo yamekuwa mengi. Kwa hivyo njia kubwa ya wale ambao ni katika awam wanapata faida kama hivi katika durus wakihudhuria, alhamdulillah, katika mauidha hasana, na kwa zaidi na zaidi kwa njia ya kuuliza pia wanafaidika. Lakini talib, kijana shab na umri wa miaka 18, 17, 16, 15, 20, 25 mpaka 30, na bado wewe ni kijana, alhamdulillah, nafasi unayo, fursa unayo ya kusoma. Wala usikate tamaa, wala usijiwekee vizuizi vingi sana ukasema mimi sasa hivi unajua I'm just about to marry. Wewe oa, na ukioa bado wewe ni kijana mdogo, fursa unayo, unaweza kujipanga 1 hour, nusu saa tu, ukaenda ukatafuta pahali ukasoma, hata angalau ni Quran, angalau tafsiri, angalau kidogo katika hadith, unasongea kidogo kidogo, unasongea kidogo kidogo, kama walivyosoma sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanasoma, salafu salih wanasoma, na wala usidhani kwamba walikuwa hawana kazi. Kulikuwa na salafu salih wengi sana Ambao walikuwa na kazi zao nyingi, lakini wakati ule ule walikuwa wanasoma. Ukija katika ilmu ya hadithi, kuna mpokezi wa hadithi jina lake anaitwa Abu Salih. Abu Salih huyu ni mpokezi wa hadithi, anapokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Salih huyu jina lake kwa wanazuoni wa hadithi anaitwa hivi As-Samman Az-Zayyat. Hilo ndio jina lake, na haya ni majina ya kubandika, nickname. Abu Salih As-Samman Az-Zayyat. Nini maana As-Samman? As-Samman inatokamana na as-samn, na samn ni samli. Az-Zayyat inatokamana na zait, zait ni mafuta. Huyu bwana amepewa majina haya kwa sababu ilikuwa hiyo ndiyo biashara yake kubwa. Kwa hivyo alikuwa ni mfanyi biashara, anaendelea na shughuli zake za kufanya biashara kila siku, anauza mafuta, samli, samli, mafuta. Hii haya mafuta tunayopikia haya na hii samli tunayotumia hii ndio kazi yake. Anakwenda mpaka Sham anaitafuta, anakuja nayo pale Madina na wapi anaiuza, anapata riziki. Lakini akawa ni mpokezi mkubwa sana wa hadithi, kwa maana ya kwamba aliweza kujitengea time na muda wa kusoma. Matunda ya talabul ilmi ayuha alikhwa ni mengi mengi sana, tukiyafupisha kwa haraka kwa vijana wetu, kwa sababu tunawahimiza katika talabul ilmi. Usipoteze fursa yoyote ambayo Allah atakujalia kutafuta ilmu. Leo wakati huu wa sasa, wanazuoni wanatuambia ni neema kubwa sana. Katika maneno ya Sheikh Albani rahimahullah taala na wanazuoni wengi wanasema leo ni fursa kubwa sana, na ni vigumu mno kwa kijana wa Kiislamu kusema kwamba hana wasaa wala hana fursa ya kusoma, kwa sababu leo tumeletewa neema kubwa inaitwa neema ya mtandao, internet. Internet ni neema, ukiitumia vizuri ni neema. Ukikosea katika matumizi ya internet inageuka kutoka kwenye neema inakuwa nikma, inakuwa balaa. Kwa hiyo ni silahun dhu haddaini, ni silaha ambayo imebeba ncha mbili. Wewe Muislamu ndiye unaidecide hukumu ya internet inatoka kwako. Sasa hivi mtu yote akakuuliza nini hukumu ya internet, jawabu yake ni hukumu ya internet inatokamana na matumizi ya Muislamu. Hakuna hukumu moja ya internet ukasema al-internet jaiz, utakuwa umekosea. Ukisema al-internet ghairu jaiz, utakuwa umekosea. Jawabu haijakamilika. Unasema hukumu ya al-internet fihi tafsil, hapo ndani mna maelezo. Maelezo ni kwamba inarudi katika matumizi ya yule anayetumia internet. Kaifa tastamilu, wewe internet hii unaitumia vipi? Maana kuna mtu ambaye anaitumia ile internet anasoma ilmu, anasoma vitabu. Leo ukiingia katika YouTube ni kitabu gani ambacho hakijasomeshwa katika YouTube? Ukitaka Sahihi al-Bukhari ipo, ukitaka Riyadhus Salihin hii ambayo inasomeshwa hapa msikitini. Leo tumeswali hapa alfajiri, alhamdulillah tumefurahi. Baada ya swala, daia shekhe wetu, ustadhi wetu yuko hapa, amechukua kitabu cha Riyadhus Salihin, anapiga hadithi moja moja, hadithi mbili kuwasomea Waislamu. Fursa nzuri ya kusoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika YouTube unapata taalim ya vitabu vya Riyadhus Salihin, vitabu vingi, mamia na maelfu ya vitabu vinasomeshwa kwa lugha mbalimbali na kwa mustawa mbalimbali. Ukiwa ni mustawa wa kwanza utaupata, mustawa wa katikati utaupata, mustawa wa mutakaddima pia utaupata, zote zipo. Kwa hivyo ni wewe ujitungie wakati, wala uweze kutafuta udhuru ukasema sasa mimi nitasoma, lakini sasa hao mashekhe wa kusomesha wako wapi? Mashekhe wapo hapa mjini alhamdulillah, na kwa elimu ambayo mashekhe wa mjini hawapo unaweza kuitafuta kwa njia kama hizi ambazo leo ni neema kubwa Allah azza wa jalla ametuletea. Unaweza kumsikiliza shekhe tena hata live anayesomesha labda akiwa Madina, anayemsomesha kitabu au ilmu labda yupo Makka, live unaweza kuipata alhamdulillah. Kama hivi ambavyo sisi sasa hivi tunazungumza na kuna watu ambao wanapata darasa hii live kule waliko, alhamdulillah. Neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma lakal hamdu wa shukru. Tumomba Allah azza wa jalla atudumishie neema kama hizi. Faida katika matunda ya talabul ilmi, ayuha alikhwa alkiram, matunda ni mengi, lakini matunda ya kwanza ni istijabatun li amri llahi tabaraka wa taala, imtithalun li amri llahi tabaraka wa taala. Muislamu ukitafuta ilmu, ima kwa kuisoma au kwa kuuliza, huwa umetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, umetekeleza amri yake. Maana Allah azza wa jalla anawahimiza Waislamu kutafuta ilmu na kuongeza ilmu. Anasema katika Qur'ani, waqul rabbi zidni ilma. Wanazuoni wanatuambia, wanazuoni wa bayan, ilmu albayan, wanazuoni wa ilmu za balagha wanatuambia, na ilmu almaani wanatuambia hakuna kitu katika Uislamu, katika Qur'ani yote nzima, ambayo au ambacho Allah azza wa jalla amemwambia mtume wake aombe ziada isipokuwa elimu peke yake. Mtume hajaambiwa atafute ziada katika mali, wala atafute ziada katika cheo, wala atafute ziada katika jambo lolote. Jambo la pekee ambalo ameambiwa aombe ziada, ma huwa alilm. Kwa sababu ilmu kila ikizidi ni baraka, kila ikizidi ni khairi, kila ikizidi ni kuzidi kwa uongofu. Ilmu ni uongofu, kila ikizidi ndio unapata, unazidi kuwa na uongofu na moyo wako unazidi kuongeza salaha. Ndio maana Allah azza wa jalla akaita hii Qur'ani ni huda, uongofu, kwa sababu ndani Qur'ani ni ilmu. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ilmu ni uongofu, ilmu ni hidayah, ilmu ni nur, ilmu ni baraka. Kila ikiongezeka na hidayah inaongezeka. Kadhalika katika thamarat za ilmu ni rafu ad-darajat. Ilmu inainua daraja, inainua daraja ya yule aliye na elimu. Ukiwa na ilmu, Allah azza wa jalla amechukua dhamana, ametoa garantii, dhamana na ahadi ya kuinua, kunyanyua daraja ya yoyote aliye na ilmu, bila ya kuangalia huyo anayenyanyuliwa na kuinuliwa daraja yake ni nani. Haiangaliwi, utake usitake, daraja ya aliyepewa elimu itapanda. Hata kama wewe utaki, itapanda. Hata kama wewe upendelei, itapanda. Hata kama wewe wachukia, itapanda. Ghasban wa raghman an anfik, utake usitake. Limadha? Liannahu ahd min Allah tabaraka. Hii ni ahadi Allah ametoa. Amesemaje? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Walioamini watapandishwa daraja, na walio na elimu miongoni mwenu pia watapandishwa daraja. Walladhina utul ilma darajat. Waliopewa elimu wanapandishwa daraja. Daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni daraja kubwa mno. Sio daraja mbele kwa wanadamu tu peke yake, bali daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unawekwa katika daraja ya warithi wa manabii. Alulamau warathatu al-anbiya, wanazuoni ni warithi wa mitume na manabii, kwa sababu ya ile elimu ambayo wameipokea kutoka kwa manabii na mitume wa Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni daraja kubwa sana. Ndio maana unaona leo katika tarikh, katika sera, kuna watu ambao wamepandishwa daraja, majina yao mpaka leo yanatajwa. Ukizungumza, ukilao unasoma hadithi, ni vigumu tena vigumu mno sana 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 kwamba unasoma hadithi bila kumtaja Bukhari. Maana hadithi utakayoisoma ukimaliza unasema rawahu al-Bukhari. Bukhari nani? Bukhari ni bwana mmoja amezaliwa Bukhara. Bukhara katika nchi ambazo zamani zilikuwa katika dola na utawala wa United Soviet Union, ile USSR, Russia ya zamani. Baada ya migawanyiko sasa hivi takriban kama sijakosea labda Kazakhstan, nchi kama hizo, ndipo kunapatikaniwa mji wa Bukhara. Sio Mwarabu kamwe, hajui hata lugha ya Kiarabu akizaliwa, kuna lugha ya Kiarabu. Akajifunza lugha ya Kiarabu, akasoma Qur'ani, akasoma Sunna, akasoma hadithi, halafu akaanza kuingia katika msafara wa kutafuta elimu. Kwa sababu ya elimu ya Sunna aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyotunukiwa nayo na Allah Azza wa Jalla, akanyanyuliwa juu sana sana katika daraja, akawa yupo juu sana katika daraja. Muhammad bin Ismail al-Bukhari kutoka Bukhara huko, hajazaliwa Makka wala hajazaliwa Madina. Imamu Shafi'i amezaliwa Palestine, Gaza. Allah Azza wa Jalla amemnyanyua, akamwenua juu kabisa katika daraja, akafikia daraja ya imam. Kama vile Bukhari unasema Imam al-Bukhari, Ash-Shafi'i naye kadhalika amefikia daraja ya imama, ni imam. Amefika hapo kwa ajili ya elimu. Allah amemnyanyua juu kabisa katika elimu. Walladhina utul ilma daraja. Haiji hivi hivi, wala sio hao peke yake, bali hata wale watu ambao kawaida katika maadili ya kibinadamu wao wanakuwa ni wanyonge, wanakuwa chini, madhaifu. Katika historia ya Kiislamu kulikuwa na mambo ya utumwa, mnaelewa haya yote. Hata Kenya na wapi na nchi nyingi kulikuwa na utumwa. Kumetoka propaganda za uongo mbaya za ujinga ya kwamba eti Uislamu umekuja kuchangia mambo ya utumwa, umekuja kusapoti mambo ya utumwa. Propaganda za uongo. Uislamu haujakuja kusapoti au kuhimiza mambo ya utumwa. Kadhib. Uislamu ukija, utumwa upo. Sasa vipi Uislamu umekuja kuleta utumwa? Haujaleta utumwa. Bali ukiwa una akili na elimu na unatafuta haki, utakuja kugundua ya kwamba bila aksi, opposite hayo maneno ndio ukweli, kwamba Uislamu umekuja kudiscourage. Umekuja kudiscourage mambo ya utumwa, umekuja kudiscourage. Lakini haya hawezi kuyajua isipokuwa mtu ambaye anatafuta haki na ukweli na kutaamal. Leo angalia katika sheria za Kiislamu, kuna makosa mangapi ambayo ukiyafanya punishment yake ya kwanza unaambiwa acha mtumwa huru. Ni makosa mangapi? Punishment ya kwanza unaambiwa acha mtumwa huru. Kafara ya kwanza acha mtumwa huru. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Uislamu ulikuwa kwa hikma, kwa busara, kwa nidhamu nzuri, bila ya watu kubabaika, umekuja kuondoa utumwa, lakini kimpango, kwa busara kubwa sana, sababu ni biashara iliyokuwa kubwa wakati ule. Lau Uislamu ungeliteremka ukawaambia watu biashara na mambo ya utumwa hakuna, Waislamu wote hawafai, hakuna binadamu anafaa kuwa mtumwa, ingeleta mushkili mkubwa sana. Ikiwa tembo lenyewe halikuharamishwa kwa mpigo mmoja. Ni kweli ama si kweli ikhwan? Si mnajua hivyo? Hakuna, haikuteremka aya kuanzia mwanzo kwamba tembo ni haram. Hapa hamna. Kwanza tembo liliharamishwa kwa stages. Allah subhanahu wa ta'ala angetaka angeliteremsha hapo hapo tu, aya ya kwanza inateremka tembo ni haram, achana na tembo. Hapana. Ilizingatiwa mazingira ya watu, ilizingatiwa hali za watu, halafu watu wale wakapelekwa kulingana na zile hali zao. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Sasa hapo vipi? Tembo limeharamishwa bado, lakini umepewa ishara kwamba inakuja tahrim. Kwa hivyo kuwa makini. Baadaye waumini wanaambiwa, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msiswali hali ya kuwa ni walevi. Tembo limeharamishwa bado halijaharamishwa, lakini mmepewa ishara kwamba tahrimi inakuja, kaeni tayari. Mwisho sasa Waislamu wanaambiwa innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fashtanibu. Hapo sasa imani zimekwisha kukita katika mioyo ya Waislamu. Angalieni busara ya sheria, hikma ya sheria za Allah subhanahu. Kwa hivyo vile vile mambo ya utumwa hivyo hivyo. Hii ni kuonesha utukufu wa Uislamu. Sasa nimetaja haya kwa sababu wakati wa zamani kulikuwa na watumwa. Watumwa walikuwa aina mbili. Kulikuwa na mtumwa ambaye anaitwa abd na kulikuwa na mtumwa anaitwa maula. Niwaambieni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika kwa sababu ya elimu amenyanyua daraja za wale waliokuwa mawali, wale waliokuwa watumwa, wameinua daraja yao. Leo wale wasomi katika elimu ya tafsiri, fungua tafsiri yote ya Qur'ani, tafsiri ya Ibn Kathir, fungua tafsiri ya Qurtubi, Al-Jami'u li Ahkam al-Quran, Fungua tafsiri ya Tabari, Ibn Jarir Tabari, fungua tafsiri ya Ibn Atiya, fungua tafsiri zingine zote zinajulikana hizi za Suyuti na nyinginezo. Soma kauli za wanazuoni wa tafsiri. Jambo ambalo lazima utakuja utaligundua, kama vile kwenye hadithi huwezi kusoma hadithi isipokuwa utapata rawahu al-Bukhari. Vile vile katika elimu ya tafsiri, unaposoma tafsiri utapata katika aya kama sikia kwanza, aya ya pili au ya tatu inayokuja, waqala Ata, waqala Ata, na Ata naye amesema. Kauli yake katika tafsiri inanukuliwa. Sasa unaisikiliza tafsiri yake, Ata anasemaje? Ata nani? Ata jina lake anaitwa Ata bin Abi Rabah. Man huwa? Kana maula, alikuwa ni mtumwa, lakini jina lake leo lipo katika vitabu vya elimu. Wanazuoni wanamtambua, wanafunzi wanamtambua, mufassiruna wote wanamjua. Huwezi kusoma elimu ya tafsiri bila kumjua Ata. Kama umesoma tafsiri na umjui Ata, basi wewe bado hujasoma. Hakuna tafsiri ambayo umesoma bado. Maana ni katika wanazuoni wakubwa sana walionukulu tafsiri ya Qur'an. Alikuwa ni mtumwa wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu siku moja barabarani, njiani, baina ya Maka na Madina, alikutana na Nafi' ibn al-Harith. Alipomkuta njiani Nafi' anamwambia unaelekea wapi? Sema naelekea Madina. Ah, wewe unaelekea Madina eh? Si wewe nimekuweka ndio governor, wewe ndio msimamizi wa mji wa Makka? Sema naam ya Amir al-Mu'minin. Sasa kule Makka umemwacha nani? Akamwambia ya Amir al-Mu'minin, mimi naelekea Makka kwa ibada ya hija. Sawa, hiyo ni faradhi, lakini Makka umemwacha nani awasimamie? Maana huwezi kuondoka isipokuwa kuna mtu ambaye anakuwakilisha. Akamwambia nimemweka ya Amir al-Mu'minin bwana mmoja jina lake anaitwa Abdurrahman bin Abza. Abdurrahman bin Abza, na amwambia waman Abdurrahman bin Abza, huyu Abdurrahman bin Abza ni nani? Amwambia maula min almawali, huyu ni mtumwa katika watumwa. Umar bin Khattab alikasirika, ghadhabu pale pale ikamwingia, amwambia waihak, hebu chunga haya maneno unayoniambia. Unaniachia Makka, unaiachia kiongozi ambaye ni maula, na mimi nimekuweka wewe ndio msimamizi. Akamwambia ya Amira almu'minin, innahu hafidhun likitabillah wa alimun bil faraid. Huyo nayekutajia Abdurrahman bin Abza ni mtumwa kweli, lakini amehifadhi kitabu cha Qur'ani na ni mtaalamu, ni mwanachuoni katika ilmu ya faraidh, ni mwanachuoni mkubwa sana. Umar bin Khattab hasira zake hapo hapo zote zikateremka, zikaisha hapo hapo. Akamwambia Nafi', akamwambia sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya kweli, kwamba yarfa'illahu ta'ala subhanahu wa ta'ala bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kwa kitabu hichi cha Qur'ani Allah azza wa jalla anawanyanyua, anawainua watu na anawaangusha wengine. Ni kweli haya maneno ameyasema Sadiqul Masduq, ni ukweli kabisa. Huyo mtumwa leo amekuwa yeye ndiye anamwakilishi wa wali Makka, wali wa Makka yeye ndiye anayemwakilisha. Kumbe sababu ni kwamba amehifadhi Qur'an, sababu ni kwamba ni mwanachuoni wa faraidh, hali ya kuwa ni maula, lakini yeye ndiye akapewa utawala kumwakilisha wali katika mji wa Makka. Mnaona umuhimu wa ilmu na kwamba Allah azza wa jalla yarfa'illahu alladhina amanu minkum alladhina utul ilma darajat. Sababu ya mwisho ya nne, ayuha alikhwa alkiram, ni almau'idha alhasana. Almau'idha alhasana ni jambo kubwa ambalo linapelekea mioyo yetu kubaki katika salah. Mau'idha yamekusudiwa, malengo makuu ni kusawazisha mioyo yetu, mioyo yetu kuwa sawa, mioyo yetu kubaki katika Barabara nzuri, kwa sababu na ndio maana katika hikma ya Uislamu unakuta katika Ijumaa, katika wiki moja haipiti isipokuwa kuna khutba moja ya Ijumaa. Hikma ya kuwekwa kwa khutba ya Ijumaa ni angalau, to the very least, idadi ya chini kabisa ni kwamba kwa wiki moja upate kusikia mawaidha, mawaidha ambayo yataingia katika moyo, utaelewa na utakuwa ni mwenye kufuata, utakuwa ni mwenye kufaidika, utabadilika. Wiki moja nzima, siku sita zimepita, siku ya saba sasa unapata mawaidha ya kuhusu maisha yako. Kama ulikuwa unakwenda komba, ujirekebisha. Kama ulikuwa una tabia mbaya unafanya, unarekebisha. Kama ulikuwa una makosa unafanya, unarekebisha. Khutba ya Ijumaa imezungumzwa kuhusu mambo ya dhulma, wewe umedhulumu watu, nenda ukatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawaidha lengo lake ni kuleta salahul qulub, ndio malengo makuu, kusawazisha mioyo ya Waislamu. Lau wallahi ikhwan, lau moyo utauachilia hivyo hivyo, usisikize mawaidha wala usipate faida wala usihudhurie kikao chochote cha mawaidha, angalia moyo wako utakuwaje. Baada ya mwezi moyo utakuwa mgumu sana, moyo utakuwa hauna athari, au athari ya imani kama itakuweko itakuwa ni athari dhaifu sana, na utakuwa ni mwepesi mno wa kufanya mambo ya makosa na mambo ya maasi na mambo mabaya. Kinyume na yule ambaye anapata mara kwa mara mawaidha, moyo wake unakuwa na hofu, moyo wake unakuwa laini, moyo wake unakuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya zile aya, athari za aya anazosikia, athari za maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara. Kwa hivyo mawaidha ni jambo la msingi sana kwa Uislamu. Angalau tu kwa wiki pate mara moja, mara mbili, mara tatu, ni jambo kubwa sana ambalo linaleta faida kubwa kwa Uislamu, na matunda yake kadhalika ni makubwa. Matunda ya mawaidha ni zajru al-usa, zajru al-fusaq, ni kuwakataza na kuwazindusha au kuwatoa katika maasi wale ambao wamepotea. Wakipata mawaidha wanatoka katika maasi. Kuna watu wamezama katika mambo ya ulevi, katika mambo ya uzinifu wal iyadhu billah, katika mambo ya dhulma, mambo mabaya. Wakipata yale mawaidha mara kwa mara wanarudi nyuma, zinaathiri. Mawaidha ni mazito sana. Kuna bwana mmoja ni tabi'i, katika tabiina, katika waja wema, salafu salih, alikuwa jambazi mkubwa. Jambazi, sio mwizi, jambazi. Katika lugha ya Kiarabu anaitwa katika wale quta'u turuq. Anavamia watu barabarani, watu katika msafara wao wanakwenda msafara, yeye yupo barabarani, tena yuko peke yake. Alikuwa jambazi jabari, anaogopewa. Jabari kabisa, yuko peke yake, hafanyi kazi na wenzake, yuko peke yake. Anavizia msafara. Basi msafara mzima anauvamia wote peke yake. Anauvamia msafara mzima, anachukua mali zao, anachukua vitu vyao, anakwenda. Huyu bwana siku moja amekwenda kuvamia nyumba. Jambazi, anakwenda kuvamia nyumba. Akifika kwenye, alikuwa wakati anaparaga lile dirisha lile, anamsikia ndani ya nyumba yule mwenye nyumba yumo ndani pale anasoma Qur'ani. Yeye anavamia huko nje, anataka kuparaga. Mwenye nyumba yupo ndani anasoma Qur'ani. Tena amefika kwenye aya inasema hivi: alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillahi wama nazala minal haqq. Msomaji anasoma alam ya'ni lilladhina amanu, je, haijafika wakati kwa wale walioamini, an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, kwa mioyo yao kuwa na khushu', mioyo yao kuwa na khashya na unyenyekevu kwa dhikri ya Allah azza wa jalla, kwa mauidha na utajo wa Allah azza wa jalla, lidhikri llahi wama nazala min alhaqi, na mioyo yao kunyenyekea kwa yale mambo ya haki yaliyoteremshwa na Allah subhanahu. Haujafika huo wakati bado kwa wale walioamini. Yani mpaka lini wataendelea katika maasi? Enyi mlioamini, mpaka lini mtaendelea katika maovu, katika mambo mabaya? Wakati gani moyo wako utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufaidika na kuathirika na yale mema ambayo Allah ameyateremsha?
Hii aya iliposomwa ilimchoma huyu bwana, iliingia katika moyo kabisa. Ni Mwarabu, Muislamu, anaelewa lugha ya Kiarabu, anajua hii aya inasomwa inasemaje. Alifreeze pale pale, kateremka, alilia kwa uchungu sana. Analia huku ana react na ile aya inasema alam yani, je, haujafika wakati? Yeye anajibu anasema bala qad an, wakati ushafika, tosha, wakati umefika, wakati umefika. Akatoka hapo akaenda akaomba tauba kwa Allah subhanahu, akalia, akanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana leo tunasema radhiyallahu anhu wa rahmatullahi ta'ala alayhi. Leo anatajwa miongoni mwa asalafu salih, miongoni mwa waja wema, tabiina wema waliopita. Jina lake lipo juu kabisa. Jina lake anaitwa Al-Fudail bin Iyadh. Nani hamjui Fudail bin Iyadh? Sasa Fudail bin Iyadh, hii ndio historia yake, namna alivyoathirika, na tunaonesha umuhimu na uzito wa al-mau'idha al-hasana. Mau'idha al-hasana inaregesha wale wote ambao wamekwenda kombo, wale waliokosea wote wanaregeshwa kwa kupitia kwa mau'idha hasana. Mau'idha hasana ndani yake kunapatikaniwa tambihu al-ghafilin, watu walioghafilika. Kuna wengine hawajakosea, hawajakwenda kombo, lakini si wameghafilika. Sasa na wao pia wanapata tambihi. Kuna jambo mtu ameghafilika, akisikiza mau'idha hasana anafaidika. Ndani ya mau'idha hasana ndani yake kunapatikaniwa tabsir, tabsiri nas fi umuri alkhair, watu wanapata kuoneshwa njia za khairi na kujulishwa njia za khairi. Ikhwata alkiram, naomba labda tu nisimame hapa. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote tuwe ni miongoni mwa waliofaidika kwa haya ambayo tumeyasikia. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.